Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima.
Eh.
Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea siku ingine njema, siku ingine ya baraka, siku ambayo si ya kawaida, na ndio maana mnaona tupo hapa kwa site tunang'ang'ana na kazi yetu kama kawaida.
Ũrigĩtwo nĩ kĩ ningĩ watiga gũkũra wothe.
Ukiangalia nyumba sasa venye tumeanza kusonga pale, nyumba tumeanza sasa kusonga kumalizia finishing zetu za mabati pale. Mabati ambayo niliwaambia pale, mabati mzuri tulisema pale ni mabati ambayo ni ya Decra, na ndio maana pale nasema ukitaka nyumba yako itoke vizuri pale, chukua mabati yako ya Decra pale, iweke kwa nyumba yako na nyumba yako itoka vizuri. Na uzuri ya mabati ya Decra pale, ukiekelea mabati ya Decra iko na warranty ya 50 years, na mabati ya Decra inatoa nyumba inatoka vizuri sana. Ukiangalia nyumba vizuri venye tumeanza pale kumalizia hii board, tukiendelea na mabati, nyumba inaendelea kusonga pale. Kutoka hapo tukimaliza fascia board, tunaingia tunaweka hizo PVC chini, tunaweka huku chini round yote bana, bado kwa zile curve tutarudi tuweke hizo PVC ceiling, na bado hatujaweka fascia board, ndio tunaendelea na hiyo kazi yetu, na mabati bado hatujamaliza. Na hii nyumba manze, nakwambia hii nyumba itatoka hadi nyinyi wenyewe mshangae. Huyu client huwa amekuwa akiniangalia pale kwa YouTube, pale kwa TikTok, pale kwa FB, amekuwa akinifuatilia pale akasema huyu sasa ndio fundi wa roofing. Huyu sasa ndio fundi wa roofing. Juu akiingia kama ni renovation anabadilisha nyumba inarudi mpya kabisa. Ukiangalia nyumba, kuna nyumba ingine ambayo tutaonesha pande ile ingine ambayo tunashikanisha hii nyumba inakuwa moja na hiyo ingine, na hiyo ingine iliwekwa roofing zile tu ya kitambo. Yaani nyumba iko chini kabisa, nyumba iko chini, hata unaweza funga macho ukitembea pale juu ya mabati. Juu nyumba iko chini, na tulisema pale hata nyumba ikiwa iko chini, tutakuja pale na turekebishe nyumba yako, tuwekee roofing ambayo inapelekana na ile nyumba yako pale. Na ndio maana sasa tunawachukulia video muone venye hiyo nyumba iko. Nataka tena tuende pale nje niwaoneshe tena pande ile, lakini kabla hatujaenda pande ile, wacha tuone hapa katikati tumetengeneza nini. Tusonge mbele pamoja, usiende mbali. Sasa ukiangalia tena tuko pande hiyo ingine ambayo nimewaambia tuone ni nini tumetengeneza pande ingine. Ukiangalia vizuri nimeidecorate kitu fulani hapa ambayo mnaiona hapo vizuri. Hiyo ni ka design ambayo nimeitafutia hapo, ndio hii isikuwe kutoka pale kwa ile ridge pale mwisho ambayo ile ridge imefika, isionekane ikiwa mrefu hadi kule. Nikaona hapa inafaa ni design niweke kitu fulani hapo, ni design kitu smart. Imagine imeingia vizuri sana. Juu tu nikiweka fascia board yangu iteremke hivi na yake iteremke hivi na irudi iweke return tena, kabla sijamaliza bado irudi iwekwe vioo hapo ndani pande hii na kando hivi, ndio hiyo kitu itoke ikiwa vizuri sana. Kwa hiyo fascia board tunarudi tunaweka hapa mahali ambapo unaona hiyo mbao ambayo imetoa cover. Kwa hiyo fascia board turudi tuweke juu yake, tuweke kitu ambayo inajulikana kama bashboard pale. Tukishaweka hiyo bashboard pale, yani nakuambia hii nyumba itatoka ikiwa mzuri sana, itatoka kitu kingine kali sana. Na ndio mnaona sai bado sijamaliza, yani bado sijaweka hizo mafisha board, hizo vioo bado hazijawekwa, hizo grill hazijawekwa. Sasa hii ikiisha, hii itakuwa moto kabisa. Juu bado hapa ukiangalia pale ambao tumeweka hiyo fascia board yetu, fascia board ambayo ni smart, bado hapo tutarudi tuweke ipakwe rangi ya white na fundi wa rangi, alafu tena niweke gutters ambayo ni ya white kabisa ya PTG gutters, niekelee hiyo PTG gutters hapo izunguke. Chini yake hapo tuweke PVC ceiling. Tukiweka sasa hiyo PVC ceiling, hiyo nyumba sasa nakuambia hiyo nyumba itatoka vizuri sana, na ndio maana nawaambia pale clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mimi naomba mnipee kazi, niwafanyie roofing smart, niwafanyie finishing, niwatolee nyumba zenyu zipate kutoka vizuri, hata ikiwa renovation. Kama saa hii tukiangalia side, angalieni hii nyumba venye inakaa, angalia hii nyumba venye inakaa, angalia hiyo nyumba, just imagine, angalia hiyo nyumba vizuri venye inakaa. Hiyo nyumba ukiangalia, hebu cameraman wangu azunguke aoneshe venye nyumba inakaa side nyingine. Kabla hatujabomoa pale, kabla hatujabomoa, angalieni hiyo mabati venye zinaonekana joint. Angalia, hata unaweza hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, yani zinaonekana zote, yote zinaonekana. Sasa hii nyumba Inafaa hii nyumba niibomoe yote, hii yote niibomoe hii nyumba yote, niifurute hii roof kutoka side ingine, ambapo mnaona hapa kuna joint ya roof yetu. Hapa tujamalizia mabati juu hii roof inafaa ishikane na hii ingine ambayo mnaiona pande hii. Hii roof inafaa kuwa moja, na hii roof sitaiacha ikiwa size hii. Hapana, hii tutaibomoa na kuinua hii roof ikuwe steep kama hii. Hebu niambieni hii roof ambayo nimeifanya side hii, nataka mniambie vizuri, comment zenyu naongojea hapo. Nataka mniambie hii roof na hii, naomba comment zenyu hapo, comment zenyu hapo, mjaza hapo, mniambie hii roof hii na ile ambayo hii yangu bado sijamaliza, hii ambayo nimeidecorate pale sijamaliza bado. Hey, hii bado sijamaliza juu bado sijaweka fascia board, sijaweka PVC ceiling, bado sijaweka hadi gutters ya kutega hiyo maji, na hii ilikuwa imeisha. Hii walikuwa wamemaliza. Angalia ile fascia board yenye walikuwa wanaweka, sijui ni ya 8, sijui ni 6 by 6 by 1. Ukiangalia ile yangu ambayo nimeweka bado sijamaliza kupaka rangi, hiyo bado haijaisha kupakwa rangi. Angalia hiyo fascia board na uangalie comment zenyu hapo naziongoja. Angalia, na hii ilikuwa imeisha. Sasa mimi nilisema pale, ikiwa nyumba yako ni mpya inataka kuwekwa roofing, jenga nyumba yako ifike pale kwa rendo, ongeza course ngapi? Course tatu peke yake. Ukimaliza kujenga hizo course tatu, niite nikuje nikufanyie quotation ya kila kitu ambayo inahitajika pale. Nikuje nikufanyie quotation ya kila kitu, nyumba yako itoke kama hii eh? Sijamaliza. Mimi naomba tu pale mfuatilie venye tutamaliza hii project, mfuatilie kutoka mwanzo hadi mwisho ya hii kazi yangu, kazi ambayo ya mikono yangu ambayo imebarikiwa eh? Kazi ambayo imebarikiwa, munifuatilie muone ile kazi ambayo unafanya, na please kama huja subscribe hapo, make sure umesubscribe, tusonge mbele pamoja. Hapo kwa YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Umake sure umesubscribe, ndio ukisubscribe hapo utakuwa ukiona the more tunawapostia vitu moto moto eh? Vitu kali kali, roofing moto moto, mtakuwa ikiwaletea hapo kwa screen yako, itakuwa inakuambia Musa amepost roofing ingine kali sana. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ama kama uko hapo TikTok make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Itakuwa nikipost kitu inakuletea hapo hapo. Bado FB, please clans wangu, make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Bado pale Instagram, make sure umenifollow, na ni kwa majina ni Musa the King of Roofing. Hakuna king mwingine isipokuwa ni mimi, ni mimi tu ndio na trend pale, naendelea kuwajengea Wakamba wangu wa Ukambani pale, niko tayari nikuje niwafanyie kazi. Clans wangu wa pale Nairobi eh, pale Ruai, pale Kiambu, Thika, huko kwote Ukambani, Emali, huko kwote mimi niko tayari niwafanyie kazi. Nikirudi tena side hii Kisumu, Osondu, Wajaluo, Kakamega, huko kwote tuko tayari tuwafanyie kazi. Pande ya Kisii, Keroka, huko kwote, huko kwote tuko tayari. Nikirudi tena pande ile ya Mombasa, Kilifi, Diani, huko kwote Mtwapa, tutakuja tuwafanyie kazi nzuri. Na mimi nilisema kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote mahali ulipo. Hata watu wa Tanzania wananiuliza, Musa, utafika lini huko? Aish, tuko njiani, mkituita tunakuja kwa haraka, tunakutengenezea vitu moto huko, tunaacha Watanzania wetu wakifurahia, wakiona zile vitu ambao tunajenga huku Kenya zimefika pale Tanzania, na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Ninasema kila siku, usikubali kubahatisha ule mtu ambaye atakufanyia nyumba yako roofing. Make sure ule mtu ambaye atakufanyia nyumba yako roofing ni Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi sana, lakini mazaa ndio inatukataa. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Ukitaka kunipigia ndio hiyo namba iko hapo chini ya screen yako, nipigie simu anytime, hata kama ni saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, bora ni biashara. Mambo ingine wachana na kila wakati nakuambia, weka Mungu wako mbele na mambo itakuwa sawa sawa. Bye bye, mimi nimeenda kwa kazi. Wacha sasa, ngoja ngoja ngoja, mimi nimeenda kwa kazi, naenda kung'ang'ana na kazi. Tukutane tena kwa hiyo next video tukiendelea kufanya kazi yetu. Bye bye, mimi nimeenda kufanya kazi.